Kuzuri. Haleluya. Tuombe. Jehova, tunakushukuru, tunakuinua. Wewe ni Mungu mwema Jehova, na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jehova, ni wewe umetupenda, ni wewe umetusanya katika makao yako Jehova, ama ndani ya kanisa lako Mwokozi. Tunasema Mwokozi ni asanti. Ni jioni kama ya leo usimamisha mawimbi na maupepo katika merikabu zako pale Marko 4:35 Jehova, ulipokuwa ukielekea pande nyingine ya ziwa, maana inasema ukakutana na mawimbi na dhoruba. Ni kweli hiyo dhoruba na mawimbi ilimaliza merikabu zingine zote hukuwa ndani yake, lakini zile merikabu ilikuwa ndani yake, ama ile merikabu wanafunzi wako walikuwa na wao ndani, maana inasema hiyo merikabu iliweza kufaulu na kufika pande nyingine. Tumekuja hapa sababu tunataka kufika, nchi yetu tunataka ifike, maisha yetu tunataka ifike, kanisa lako tunataka lifike, maisha yetu tunataka ifike Jehova. Na haiwezi fika bila Mwokozi, haiwezi fika bila maombi. Walipoona wanaisha na wanaangamia, wao wakasimama na wakamuita Yesu Kristo pale nyuma alikuwa amelalia kamto. Wakamuuliza, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Wakamlilia wakamuita. Maana inasema akaamuka yeye mwenyewe Yesu Kristo, kakemea dhoruba na mawimbi na maupepo yote ikafika mwisho. Maana inasema ya kwamba kukawa shwari na kukawa shwari kuu. Wote wakamuuliza, wakaulizana ni nani huyu basi, kuona ya kwamba dhoruba na mawimbi huwa zinamtii. Jehova Jire ukawaambia kwa nini wako na uoga? Jehova, hapo tumefika, tumekataa roho ya uoga, tumekataa roho ya uoga kabisa. Tunatangaza mwangaza, amani na breakthrough. Tunapoenda katika maombi Jehova, wema wako uonekane, nguvu zako zionekane na breakthrough yako ionekane. Maroho nayo upiga maombi hewani, chini ya ardhi na ndani ya maji, itome na iangamie Mwokozi. Twatuma maroho mabaya kuzimu, ikae iko je kumlake Jehova akuje weke jehanamu. Nimetangaza mwangaza, amani na breakthrough. In the name of Jesus I pray and I believe. Bwana Yesu asifiwe. Kaa chini kidogo, nataka tusikie neno liko hapa alafu tuingie kwa maombi. Haleluya. Tusikie neno liko hapa alafu tuingie ndani ya maombi na tutaweza kubarikiwa zaidi. Kitabu hii ambayo ni ya Exodus. Exodus ndio Kutoka 15 laini ya 22 inasemaga hivi. Kutoka 15 ama 15 laini ya 22 inasema hivi. Musa akawaongoza Israeli, akawaongoza wa Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna kitu ningetaka watu wa Mungu tushike na tuelewe. Na mimi wakati ninaongea ninajua ya kwamba naongelesha Wakenya. Bwana asifiwe. Naongelesha Wakenya kwa jumla, Wakristiano wote pamoja na Wakenya ambao bado hawajajiona na Yesu Kristo, na tutazidi kuwafikia sababu ni Mungu. Bwana asifiwe. Ni Mungu na alitoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, posa mwenye atamwamini asipotee bali apate uzima. Tutazidi kufikia wenye watu hawajaokoka hapa Kenya, ndio wajiunge na kanisa waishi kufurahia. Mali inasema Musa akawaongoza wana wa Israeli. Haya, mali inasema hivi, waende mbele. Mimi kuna kitu moja nitawaambia jioni ya leo. Wewe maishani mwako ama kwa boma yako, kwa watoto, kwa mzee, kila mtu ako na maisha yake hapa duniani. Kuna mtu ako na boma yake, ako na biashara yake, ako na huduma ako nayo anaendelesha, ama ako na kipawa. Ngoja nikwambie, wakati wowote utaona ukiwa duniani huendelei na mbele. Yaani wakati utaona kwa maisha yako huendelei na mbele. Kuendelea ni kusema hivi, unakuta huendelei. Boma yako unapoiangalia vizuri ndani venye mnaishi na mnaendelea na maisha, unakuta hamuendelei na mbele. Kuendelea watu wanaweza endelea, si maisha bado inasonga. Unaweza zidi kuendelea na maisha na familia na kazi na mambo kama hayo. Lakini kuna kitu kinaitwa kuendelea na mbele. Kuendelea na mbele ni kusema uende ukifanikiwa, uende ukiinuliwa, uende ukitoka from one level to the other. Sababu Israeli si walitoka Misri? Si unaona wanaenda wakienda wakielekea nchi ambayo Mungu aliwaahidi. Hapa mani nasema wako na Musa hapa na wanaongoza waende mbele. Na wakati watu wanaenda na mbele, ama wakati ambapo, listen here very well, wakati ambapo unaendelea na mbele na wakati ambapo uko katika laini ya Mungu ya kwamba unaenda ukielekea katika njia ya kufanikiwa, kuna kitu kimoja kinakuambiaga ya kwamba uko njia mzuri. Bwana asifiwe. Ama uko katika ile njia njema. Number one ni wakati wote unakutana na mauzito. Hii dunia wakati wote utakuta uko ndani ya Mungu, umeokoka, Nasema Yesu ni Bwana, na hakuna majako inakukuta maishani. You have a problem somewhere. Because this is a battle, you are in battle. Na ile vita kubwa tunapiganaga ni vita ya ile yetu na mwovu shetani. Na katika mambo na mwovu shetani, pia ndani ya ulimwengu wa Mungu kuna mambo ambayo anakuleteaga ndio ajue kama unasikilizaga mchungaji kabisa, ndio ajue kama mambo unaambiaga ufanye kwa madhabahu unafanyaga. Na ndio mambo inaitwa examinations ama majaribu. Ni majaribu inaletaka jangwa. Kuna wakati Mungu unaweza kuta katika maisha umepitia kwa kama saa hii Kenya yetu mahali tumefika, tulichaguana vyema, Bwana asifiwe. Tulipochaguana tukapata kiongozi ambao tunampenda na ile serikali ambayo iko. Hiyo serikali lazima tuipende. Ni kuipenda na kuiombea. Sasa tulipochaguana, watu wengi hapa Kenya hawajaijua kuna jangwa zinapataga watu. Hawajaijua kuna mauzito inaweza kuta nchi. Bwana asifiwe. Hawajaijua kuna eni. Sasa hii boma nyingi, ukienda boma nyingi unakuta mzee anasema kuko hivi, kuko hivi, kuko vile, naye mama anasema hata kuna mama wengine ama boma zingine zimeanguka hapa Kenya ama ulimwenguni. Zimeshaanguka sababu ya mauzito yenye iko. Bwana asifiwe. Wakatokea kwa jangwa, wakatokea kwa shida, wakatokea kwa mauzito. Maana inasema kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri. Kwa hivyo kuna jangwa zinagojeaga watu njiani, haswa watu wa Jehova. Bwana asifiwe. Walikuta jangwa linaitwa la Shuri, wakaenda safari ya siku tatu katika hiyo jangwa na wasipate maji. Ni okay, safari ya siku tatu jangwani wasione maji. Hii maji si ile unafikiria ya mwili yenye mnakunywaga ya chupa ama ya mtoni. Hii ni kiu ya maisha. Unakuta kuna mambo unataka lakini huyapati venye inafaa. Haleluya. Sasa hii tuko tarehe ngapi? Kuna watu bado hawajalipa nyumba wenye ambao hasa wamekodi mahali. Bwana asifiwe. Kuna watu walifunga shule na madeni. Waisraeli wakiwa bado na Musa na hapa ndipo panapanyaga pia watu kute mtu, angalia, unakuta mtu ni wa Emmanuel huu mwezi ama miezi mbili, anapoangalia venye mambo inaenda nako kanisani, anaamua kuhama, anaenda ingine. Yeye anadhani jawabu iko huko kwa kanisa ingine. Anasahau ya kwamba yeye ni Mwisraeli, na kuna wakati jangwa hutokea. Na nimekuambia hivi, wakakuta maji. Haleluya. Okay, wasione maji, walikosa maji muda wa siku tatu, na wakawa na kiu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale 33 nasema walipofika mahala palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Listen here. Sinaona wametoka na Musa vizuri Misri. Wamefika kwa jangwa la Shuri. Wameenda siku tatu wasipate maji. Hawana maji. Na mahali wanafikiria ndio maji iko, ama hii maji wamepata ndio mazuri, sasa wamepumzika na wamepona, wakakuta wanapoinama pale kuyanywa maji ni machungu kabisa. Na maana inasema ya kwamba ikawa hivyo, maji sio matamu, maji ni machungu, na wanahitaji maji. Wakati wanahitaji maji, maji imepatikana lakini ni machungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeijaribu mambo maishani, ukajaribu mambo, ukajaribu mambo. Sio kama umeijaribu mzee wako aokoke kumuombea ukakuta wakati unamuombea aokoke ndio anaharibika kabisa. Yaani unaombea mzee wako aokoke, lakini wakati unamuombea aokoke ukiwa maombi ya siku tatu ya kufunga, anaharibika kabisa. Biashara unarauka, unarauka ukidhani kwenda ukirauka, ukirauka, ukirauka ndio itazidi kufunguka, ndio watu wanazidi kujua kuna biashara. Badala ya ikue mzuri inazidi kufilisika. Walipata maji, lakini ile maji haina hope. Ile maji ni machungu. Na in life ya Christians, haswa wa Kenya mahali mimi naongea kuhusu nchi yetu ya Kenya, ninaongelesha pia Wakristiano. Kuna wakati mambo inakuwa machungu. Kama saa hii tunaongea na nyinyi hivi. Watu wenye ambao hawaobagi sana, kazi yao ni kuteta. Kazi yao sasa wengine ni kuuana. Kuna watu wanauana sababu ya venye Kenya iko saa hii.
Na wengi wanasema ni kutoka tuchagua. Bwana asifiwe. Lakini nataka niwaambie, wakafika mahali akuta maji ni machungu, haikunywiki, na by the way pakaitwa Mara mahala pale, ya kwamba hapa ni Mara. Mara ni kusema mahali pachungu ndani ya maisha. Haleluya. Mara ni kusema mahali hujui ufanye nini. Mara ni kusema mahali uko mwisho. Kiu ni kusema kuna mambo nimekuambia unahitaji lakini huyapati penye inafaa. Mpaka unashindwa niwende wapi. Na hii level ndipo watu hujinyongea. Hii level ndipo mtu anaona kama alioa mtu hafai. Hii level. Ama akaolewa na mtu hafai. Nakuta mama anaona huyu mzee ambaye alinioa sikuwa niolewe na huyu. Ama huyu mama nani mzee anasema huyu mama nilioa ni kama sikuwa, sababu wakati watu wamefika Mara, wakati mambo unahitaji uyapati venye inafaa kuja na kupatikana, unakuta ya kwamba mwenye ambaye haombi pale na hajielewi. Hata maandiko inasema pale Timotheo ya kwamba masiku za mwisho mauzito itaongezeka, na itakapoongezeka watu watakuwa wakupenda pesa, watu watakuwa watu kutusiana, watu watakuwa wakuongea maneno iliyo na madharau ndani yao. Bwana asifiwe. Inasema hivi, pakaitwa Mara, ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Haleluya. Kunungunika ni hivyo, unaona Wakenya already wamenungunika kabisa. Si wamenungunika ama naongea ubaya? Siku kwa hivyo, si watu wamenungunikia maisha. Watu wamenungunikia hakuna pesa, wamenungunika hakuna pesa. Na wanaponungunika kuna mtu anataja sana. Si kuna mtu nani anatajwa kabisa hapa Kenya? Sasa hivi nani anatajwa kabisa? Ni MCA, ni MP ndio ameanza kutaja tajwa, MPs ndio wameanza kutaja tajwa sana. Wanasemekana ndio walipass finance bill yenye inatufinyilia. Inasemekana kuna finance bill ilipita na inafinyilia Wakenya. Lakini haswa watu wakienda kwa njia wanasema uchaguzi urudiwe kama sasa kuna mtu hawezi chagua. Haongei wao wengine wako chini, kuna mtu hawezi chagua. Lakini nataka nimwambie huyo rais hafanyagi kazi peke yake. Hata Musa bila Mungu hawezi. Maji ni machungu na wakaanza kunungunika. Na mimi nataka niwaambie hivi. Wakati mwingine Wanaisraeli tunajuaga wanahitaji Mungu wanaponungunika. Hata hapa church, Wamairi, hapa church ukisikia niko na ibada, ukisikia nimetaja maibada sahi, hata sahi hii kanisa watu wanunguniki. Sasa ukisikia niko na kupakana mafuta, niko na ibada, jua watu wamenungunika ya kutosha. Ama ukiona niko na ibada hapa, hapo uniona na mafuta, unajua watu wamenungunika. Na wakiwa wamenungunika lazima uwafanye kitu waone Mungu. Kwa sababu unasikiaga mtu akisema, "Hey, nilipakwa mafuta, niliona Mungu." Yaani yaani hii kanisa la Wairiki, wakati unanungunika ninajuaga unahitaji Mungu. Lazima watu wanungunike ndio Mungu aoneka. Sasa wanaponungunika kuna wenye wanungunikagi kama pastor, kama mimi siwezi nungunika ukinungunika. Mimi unaponungunika uko mwisho, huna hujalipa nyumba, huna hujalipa hiyo, hujalipa hiyo. Yaani kanisa kuna ile mood tu inafanyaga tujue watu wamenungunika. Hapo kuna wakati unaweza taka, unajua sisi kama wachungaji maandiko inakubaliza watu wacheke kanisani. Kuna watu unaweza kuta watu wote hakuna mtu anacheka, mwingine amejiwekelea mkono hapo, mwingine amelala, sio usiku. Anakuambia ako mwisho, umtafutie Mungu umpe. Si walinungunika, yaani. Heroda ngwiraga ukanyita ndeto icio. Kanisa hii ikiwa hivyo mimi najuaga wakati watu kwa mwisho. Hata huduma si mnakujaga. Kuna wakati unasikia venye watu wananungunika, lazima uwatafutie Mungu. Walinungunikia Musa. Yaani ni kama venye watoto hunungunikia baba yao nyumbani. Naye mama akona uwezo wa kunungunikia mzee na kumwambia hakuendi vizuri. Wakanungunikia Musa na wakamuuliza aje? Ndipo watu wakamnungunikia Musa wakisema, tunywe nini? Hata sasa rais wa Kenya anaulizwa kunaenda aje? Mambo inaenda. Usifikiri ati hiyo mambo haimfikii. Hii mitandao mnaonaga hapa tukijiangalilia inamfikiaga. Kuna wakati mwingine tunaendaga online, tunaenda live. Ana Eni rais wa Kenya ama rais wa nchi yote ile anasikilizaga venye hata kwa mitandao mtu anasikilizaga. Saa hii watu wengine wakiweza kupata rais wa Kenya saa hii na mikono inaweza mtafuna, wakimuuliza maswali mengi mingi. Bwana asifiwe. Wakamunuinikia, wakamunungunikia na wakamuuliza maswali mengi. Maana inasema tunywe nini? Tunywe nini? Na mimi nataka watu wasiseme tu mambo ya uga. Uga ikianguka na je vitu vingine tunahitaji maishani. Najua sio vizuri kuongozwa na mambo na tumbo sana. Uga mpaka inaangaliwa kwa duka inatoka pesa ngapi? Imagine dada dudu uga peke yake ikianguka, halafu unajua ukikula uga peke yake utagojeka kosi yako. We wekee uga hapa za ugali. Naongea mambo ya ngano, wanaongea mambo ya ugali. Ugali peke yake hebu kula siku tano peke yake. Hatutaki hivyo, tunataka Mungu wetu aje akiwa Jehova. Wakanungunika, wakateta, wakamuuliza Musa, we ulitutoa Misri, tuko hapa sasa jangwani, tunywe nini? Na shida ya Wanaisraeli ni moja, ama shida ya watu ni moja. Waisraeli hawa kuna wakati walipatwa na njaa jangwani. Mungu akawapea mvua ya nyama ile wadege wale, na akawashibisha. Shida ya Wanaisraeli ni kukaa wakisahau sahau ya kwamba kuna wakati Mungu alifanya na akafanya tena na akafanya tena, hata wakati huu hajasahau. Walinungunika, wakaongea sana. Bwana asifiwe. Eni na wakamuuliza Musa, tunywe nini? Na hapa sasa hata Musa angechapwa, tunywe nini? Maji ni machungu, ulitutoa Misri kwa nini? Hata kuna wakati mwingine alikuwa anasema si ungengojea tukufie huko, badala ya kuja kutuulia katika jangwa. Maandiko inasema hapa, naye akamulilia Bwana, Bwana akamuonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa mata. Ngoja niwaambie, wakati wote utasikia watu wakinungunika, unafaa wewe kumuita Mungu, muulize tufanye nini kuwe kuzuri. Unaona kama saa hii, yes, Mungu, watu wamenungunika na watu wameteta na hatuendi sana venye watu wamenungunika mahali wamefika, wamenungunika na wameteta. Kuna kitu kinawakosea Kenya, kuna kitu, kuna mahali Kenya nasikia wananchi wameguzwa. Maana inasema walipoteteza Musa, Musa akalilia Jehova, na maandiko inasema akatia muti katika ile maji, na alipotia muti, maana inasema naye akamlilia Bwana, Bwana akamuonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Kwa hivyo Musa alipoita Mungu, maji yalifanyika matamu, sababu alionyeshwa mti, alionyeshwa ile kitu anafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia juzi hapa, Kenya yetu inakuja kubadilika. Watu wameshalia, watu wameshanungunika, watu wameshateta, lakini wakuomba washao. Hata saa hii tunaenda kuomba dakika kadhaa, ndio Mungu ajue ya kwamba ni kweli watu wako mwisho na wanahitaji. Watu kwa saa hii wako mwisho. Wa Kenya mahali saa hii wako mwisho. Na mimi najua kwamba hata serikali ikiongozwa na yule rais tulichagua William Samoei Ruto, na venye inajua inafaa kufanya na haitakaa bila kufanya. Mama Eric, mahali kunafaa kuvinywa batoni fulani itavinywa tu. Ndio watu sasa wapone maisha. Otherwise unajua sasa, Pastor Verista, nikwambie kitu moja.